Inakuwa vipi na kuwaje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Nelly bado anazidi kujibishana hapa na mashabiki zake baada ya Nelly Kamwelu bwana kuwa amemjibu Mange Kimambi, baada ya Mange Kimambi bwana kuwa ameposti video huko kwenye app yake, video za Nelly Kamwelu na kusema Nelly Kamwelu kachafua hali ya hewa, ambapo Nelly amekuja na kumjibu Mange Kimambi kwamba yani it's so sad that nowadays you can't go somewhere and just simply be yourself and enjoy yourself. Nyie mliochukua video najua kuwa ni mafans na niliwaona nyuma, ila sijategemea mtakuwa washamba sana kiasi hicho mpaka kuchukua video na kumpelekea dada na kupeleka kwa dada mbea mwenzenu. Kumbe ndio maana mezani mlikuwa hamna hata chakula wala vinywaji, mlikuwa mmekuja kutafuta hela na mmepata hata angalau ya kupandia bajaji na kulipia kodi. Mngekuwa mnataka video au picha mungesema, na sio kama wizi kuchukua video na kuuza. Yaani njaa siku moja itakuja waue nyie, yaani kama wajinga vile. Sijategemea sehemu kama ile itakuwa na watu mabwege na machawa kama nyie. So disappointing, you are all primitive sana. Mafansi mmekuwa sometimes so low and cheap. Akaweka emoji ya kufyonza. Sasa hapa kwenye comment section kila mmoja amejaribu kuongea lake, na Nelly Kamwelu alikuwa anawajibu mmoja mmoja. Ambapo kuna huyu hapa amesema kwamba kama unakulaga konokono utaacha kula vikojoleo. Nelly Kamwelu akaja akasema kwamba bado chako konokono linilisha wewe. It's called Osters, my dear. Go get some education baby. Yakaja akasema ila Nelly anajifanyaga hajali kitu. Nelly Kamwelu akaja akasema na sijali kweli. Yakaja akasema dada leo naona umewakalia shingoni. Nelly Kamwelu akaja akasema na bado. Huyu akaja akasema kwamba nimependa bure Nelly Kamwelu mwe, kwamba nimempenda bure Nelly Kamwelu mwe, anachamba hadi kwenye huba. Nelly Kamwelu akaja akacheka tu. Yakaja akasema nakupenda sana Nelly, yani nimefurahi sana ulivyo wachamba hao kuku. Nelly Kamwelu akaja akasema much love my dear, wala sina tatizo na mtu. Yakaja akasema kwamba yani nione fursa ya kupata pesa kwa Mange Kimambi halafu nikuache. Sio kweli bwana, siku hizi watu wanatoka out kutafuta umbea wapate pesa. Kwani hajui, kwani wewe hujui kuwa umbea unalipa? Nelly Kamwelu akaja akasema basi njoo DM ili tufanye deal tupate wote hiyo pesa. Yakaja akasema kwamba ukikaa vibaya lazima wakukute watu kwa Mange Kimambi. Nelly Kamwelu akaja akafyonza. Kwa sababu kwamba nilijua mzungu chambagi bwana. Nelly Kamwelu akaja akasema sina uzungu wowote, mimi ni mfipa na Manyema. Uzungu nimeutolea wapi my dear? Yakaja akasema kwamba una ugonjwa wa akili Nelly Kamwelu. So Mange Kimambi naomba tu msamee. Nelly Kamwelu akaja akasema kama wewe tu atusamee bure. Yakaja akasema Nelly sasa au ubaipola wako si umetangaza mwenyewe na ukaonesha kabisa mpaka vidonge unavomezaga. Yakaja akasema acha chambe tu, kiufupi katoka kwenye upinde, hakuna shido. Nelly Kamwelu akaja akasema hakuna, kwani kuna shido? Yakaja akasema kwamba hakuna shido, mai wangu we chamba kabisa. Kwa sababu kwamba ashasema alijua wapo wanachukua video, alafu anasema hakutegemea sehemu kama ile ingelikuwa na watu mabwege kama hao. Yaani Nelly Kamwelu kaumia, kuumia kwake kote mpaka anajichanganya hata hajui anaandika nini. Chezea hapo wewe. Yakaja sasa kwamba kwa hiyo alivyoona wanamchukua video akaona afanye kiss kiss, sio mzima kabisa, badala akimbie. Yakaja kwamba kwani nini kimetokea? Yakaja kwamba wewe utakuwa hujui kusoma au unasoma ila huelewi. Huyu akaja akasema kwamba dada wa chambe Yanga kwa tamasha lao baya. Akaja akasema kwamba wewe unaumwa kweli wewe, kisa nini sasa? Akasema kwamba nyie ndo wanga wenyewe. Kwa sababu kwamba akimaliza kutuchamba ulete jicho lako tukulambe. Kwa sababu kwamba Nelly, waliokurekodi sio mafansi wako, hao ni wasokupenda. Your fans would never do that to you. Yakasema kwamba kwenye hela hakuna ufansi. Kama kuna ufansi wachezaji wangechezea timu zao, wasingehama. Yakaja Nelly Kamwelu akaja akasema true. I just realized that now And kwamba I just realize that now. Okay. Na walikuwa washamba washamba tu wanapiga kelele sehemu kama Kora. Anasema kwamba I would be embarrassed having fans kama hao honestly. So uko very right my dear. Nimegundua hicho kitu kama walitumwa sijui, maana walikuwa hawana chochote mezani, but no way, ndo imeshatoka hiyo. Yakaja pia kwamba na nitampa kazi ya uandishi pale Yanga. Yakaja akasema kwamba uandishi ndio kitu, ndio kidudu gani labda. Kwa sababu kwamba Yanga utaisikia redioni pamoja na kushinda kwako mahakamani. Unaoshindana sio akina Ngozoma, Matunda na Akilimali. Sasa hivi umeviingia vigogo mbweha wewe. Anasema kwamba hutapewa tena Yanga. Oh. Okay, sawa. Huyu hapa anajiita Mzee Magoma, ndio maana watu wamemshambulia. Yakaja akasema kwamba kaona hata lazima niseme kitu nisikae kimya kinyonge. Nelly Kamwiro akaja akasema nani huyo, mimi au mwingine? Huyu akaja akasema kwamba lakini huyu hajali wala. Nelly Kamwiro akaja akasema please waambie wakusikie vizuri. Huyu akaja akasema chizi ndio maana si chizi ndio maana hajali. Huyu akaja akasema my dear girl wangu mwacheni bwana. Nelly Kamwiro akaja akaweka emoji ya kulia. Yakaja sasa kwamba Watanzania asilimia kubwa elimu ni zero, ajira zero, wanatumia kila fursa wajikimu kimaisha. Nelly Kamwiro akaja akasema fact. Yakaja akasema kwamba bora hajasema sio yeye au ameuza mwenyewe, maana hawakubaligi wabongo. Nelly Kamwiro akaja akasema sijawahi kukataa kwamba ni mimi dia. Anasema kwamba anasemaga ukweli ila watu wanachosha sana.
We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.